Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu sayyidi Abul Qasim Muhammad ya Rasulullah. Wa salatullahi wa salamuhu alayhi salatan daimaini mutalazimaini ila yaumi tashibu fihi alghilman. Amma ba'du, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatuna budi kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala katika kila neema aliyotupatia, hasatan neema ya siha ambayo kwamba imefichika kwetu sisi sana. Ni neema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwa wanadamu, karibu kwa wanadamu wote, lakini mwanadamu haitambui hii neema isipokuwa imwondokee hii neema ya siha. Kwa hiyo tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala katika neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo ambazo kwamba hatuzishuhudii. Tukiwa katika makamu kama hii, tungependa tuzungumzie jambo ambalo kwamba ni bora sana kukumbushana sisi waumini, hasatan tukiwa katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tukiwa katika zama za fitna. Tunafaa sisi tufanye amali zenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala sana, ili Allah subhanahu wa ta'ala atuzuie, ili Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi. Ndugu zangu, jambo ambalo kwamba tumelikusudia ni jambo la kufunga siku 6 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi atuambia, man swama ramadhana thumma atba'ahu sittan min shawwal fakaannama swama dahra kullah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi maarufu, hadithi ambayo kwamba watu wengi sio mara ya kwanza kuisikia, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi hii ambayo kwamba imeelezwa na Saidina Abi Musa na Saidina Abi Ayyub al-Ansari, asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, man sama Ramadhana, mtu yoyote ambaye kwamba atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha mtu huyo baada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani akafuatiza siku 6 katika mwezi mtukufu wa Shawwal, fakaannama swama, mtu huyo ni sawasawa na mtu ambaye kwamba amefunga ad-dahra, mwaka, yani zama kullaha, wote. Kwa hiyo katika nukta zilizoko katika hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni nukta mbili au tatu kuu. Nukta ya kwanza ni mwanzo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuzungumzia hili jambo, man sama Ramadhana, mtu yoyote ambaye kwamba atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nukta ya kwanza, na hii ndiyo sharti moja ya kufunga mwezi mtukufu wa Shawwal. Kwa hiyo jambo la kwanza ni lazima sisi tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Thumma atba'ahu, kisha baada ya sisi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani tukafuatiza sita, siku 6 min Shawwal, katika mwezi mtukufu wa Shawwal. Kwa hiyo jambo lingine ni jambo la kufuatiza sita, siku 6 min Shawwal, katika mwezi mtukufu wa Shawwal. Kwa hiyo sharti ya pili ni lazima kuingie mwezi mtukufu wa Shawwal. Ukishaingia mwezi mtukufu wa Shawwal, lakini katika nukta ambayo kwamba tunafaa tuifahamu sana ni sita min Shawwal, siku 6 katika mwezi mtukufu wa Shawwal. Hajasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama sita Shawwal, hajasema siku 6 za Shawwal, hapana, amesema sita min Shawwal. Kwa hiyo ni siku 6 katika mwezi mtukufu wa Shawwal, iwe ni mwanzo mwanzo, iwe ni kuanza na kukata, iwe ni mwisho mwisho, bora zitimie sita. Kwa hiyo mtu huyu itakuwa kaanna maswama dara kula, itakuwa ni sawa sawa na mtu ambaye kwamba amefunga zama zote, amefunga mwaka mzima. Kwa hiyo mwaka mzima unaipata thawabu yake.
Kwa kufunga siku 36. Siku 36. Siku 30 ni mwezi mtukufu wa Ramadhani ikiwa tutafunga kwa ukamilifu. Kisha ni siku 6 katika mwezi mtukufu wa Shawwal. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya iliyo katika Suratul An'am, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bisayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yudhlamun. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya tukufu anazungumzia kuhusiana na matendo ya wanadamu. Mtu yoyote ambaye kwamba jaa bilhasana, atafanya, atakuja na jambo jema, falahu ashru amthaliha, mtu huyu atapata katika hilo jema alilofanya ashru amthaliha, mema 10 katika mifano haya ambayo kwamba ameyafanya. Yani jambo hili moja alilofanya, Mwenyezi Mungu atamzawadia mema 10 mfano wa hili jambo. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia waman jaa bisayya, kisha yule ambaye kwamba atafanya jambo ambalo kwamba ni ovu, jaa bisayya, atakuja na jambo ovu siku ya Kiyama, mtu huyu fala yujza illa mithla, hatumlipa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatulipwa mtu huyu illa mithla, isipokuwa mfano wa hilo jambo ambalo kwamba amelifanya. Kwa hiyo mtu akifanya jambo jema, Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama anamlipa mema 10. Kisha mtu ambaye kwamba atafanya jambo ovu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humlipa hilo hilo ovu lake moja alilofanya. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa hum la yudhlamuna, hali ya kuwa hawa watu hawadhulumiwi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mema amempatia 10, lakini katika ovu amempatia moja tu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda, na kwa nini sisi tusimkabili Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi? Kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe katika hadithi al-Qudsi mwisho mwisho anasema, ya ibna adama ana laka muhibba, ewe mwanadamu, ana laka muhibba, mimi nakupenda, fa bihaqi alayka kulli muhibba, haki yangu kwako wewe, basi kuwa mpenzi kwangu mimi. Kwa hiyo sisi ni tutafute mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatuwekea asbabu zitakazofanya sisi tumpende yeye, asbabu zitakazofanya sisi tukaribie kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika hilo jambo ambalo kwamba amelifanya sisi tuwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mambo ya sunna, yani ni katika kujibidisha sisi kufanya mambo ya sunna, kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya sunna. Maana faradhi ni lazima sisi tufanye. Itakuwa mtu anaonekana kwamba amefanya wakati anafanya jambo ambalo kwamba si la lazima, ni la khiari. Kwa hiyo sisi ni lazima tujibidishe, tumpende Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufanye asbabu za kutufanya sisi tumpende Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hikma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutuambia kwamba mtu ambaye kwamba atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha akaongeza akafuatiza siku 6 katika mwezi mtukufu wa Shawwali, atakuwa ni sawa sawa na mtu ambaye kwamba amefunga mwaka mzima. Mwaka uko na siku 360. Mwezi mtukufu wa Ramadhani uko na siku 30. Siku 30 mara 10 inakuwa ni 300, hiyo inakuwa ni miezi 10. Kwa hiyo mtu ambaye atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, huyo atakuwa amepata hasanatu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala 300. Kisha mtu ambaye kwamba atafunga siku 6 katika mwezi mtukufu wa Shawwali itakuwa ni sawa sawa na mtu ambaye kwamba analipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala thawabu 60. Kwa hiyo 60 ni miezi miwili, kwa sababu mwezi uko na siku 30. 60 mara 10 inakuwa ni ngapi? Inakuwa ni 60. Kwa hiyo mwaka wa Allah Subhanahu wa Ta'ala uko na miezi 12, na ikihesabiwa kiidadi ya miezi siku siku inakuwa ni siku 360. Kwa hiyo kwa hali hii itakuwa sisi tumepata thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba sisi tumefunga mwaka mzima. Kwa hiyo ni sisi tujibidishe tupate thawabu ya kufunga mwaka mzima. Tutaipataje? Ni kwa sisi tujikanyage, ni kwa sisi tujitolee Kwa kuwa sisi ndio tunatakikana tuwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, tutafute, tuchume mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuzimieze katika nyoyo zetu, ili Allah subhanahu wa ta'ala atuandalie, ili Allah subhanahu wa ta'ala atuzawadie yale ambayo kwamba ametuandalia katika pepo yake ambayo kwamba ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kwa hiyo sisi ndio ambaye kwamba tunaikimbilia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala haikimbiliwi kwa kulala, na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala haikimbiliwi kwa kutamka tamka kwa ulimi. Tujibidishe tufike kwa Allah subhanahu wa ta'ala radiyatan mardiya. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.